Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio mbalimbali punde tu yanapojitokeza duniani kwa ujumla. Ni jukumu letu kuhakikisha unafahamishwa, unajulishwa na kupewa taarifa ya matukio mbalimbali yanayojitokeza duniani. Ni kusihi tu kuambatana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho mwa kila video nitakayopandisha hewani kwa kusubscribe YouTube channel ya Hatua TV na kugusa alama ya kengele itakayokujia. Maana ukifanya hivyo unakuwa unaungana na kundi kubwa sana la familia ya Hatua TV, huku Instagram tukipatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Kumekuwa na utaratibu na kawaida ya asilimia kubwa sana ya wasanii duniani kote wanapoenda nchi fulani huwa wanaangalia ni mtu gani ambaye anawika sana katika nchi husika, ni mtu gani ambaye ana jina kubwa katika nchi husika, na ambayo hupelekea watu hao kushirikiana na kutengeneza wimbo wa pamoja kwa maana ya collaboration au featuring ili kutanua soko lake. Ujio wa msanii yeyote katika anga za Afrika Mashariki na kutafuta msanii ama wasanii wanaowika sana ukanda huu, hata kama ana jina kubwa sana huko atokako, si kwa faida ya msanii huyu peke yake, bali hata kwa faida yake yeye mwenyewe. Anafanikiwa kupenyeza sauti yake, lakini pia kupenyeza jina lake katika soko la muziki ya nchi husika. Kwa mfano, hata kama kuna msanii mkubwa sana anayetoka bara la Amerika, Ulaya au hata Asia, anapokuja katika bara la Afrika, mara nyingi hujikita katika kufanya nyimbo za kushirikiana na wasanii wanaowika katika bara la Afrika. Si kwa maana ya kuwapa majina hawa watu, hapana, lakini pia ni kwa faida yake hata yeye mwenyewe jina lake kupenyeza na kutambulika kama si kukubalika katika mipaka ya Afrika. Tumeona wengi sana kutoka Afrika ya Magharibi, hasa Nigeria, wamekuwa wakishirikiana na wasanii wengi kutoka Ulaya lakini pia na Amerika, kitu kinachokuza majina yao nje ya Nigeria, lakini pia inakuza majina ya watu hao ndani ya Afrika. Harmonize ametangaza tour yake ambayo ni mpya, ambayo anasema inakuja hivi karibuni katika bara la Ulaya. Na hapa amezungumza wazi kabisa kwamba amepata visa ya kuingia katika nchi za Umoja wa Ulaya, nchi wanachama za Umoja wa Ulaya, yani United Kingdoms, ambako anatarajia kufanya maonyesho yake ama kutumbuiza katika majiji makubwa katika nchi tofauti tofauti za bara la Ulaya, ambao ni matano mpaka sasa, ambao tayari anasema ameshapata order zao ama booking zao, lakini bado akaruhusu na wengine ambao wangependa kushiriki ama wangependa kushirikiana naye katika nchi hizo. Pia aliweka nafasi ya kutuma email zao, akaweka namba, I mean, email address yake pale kwa maana ya barua pepe ili waweze kuwasiliana na uongozi. Sasa baada ya kutangaza tu swala hilo, tayari mtaani kila mmoja ameanza kuzungumza la kwake, na hasa Konde Music Worldwide wameanza kutamba na kwenda mbali zaidi. Kubwa nalolizungumza ni kwamba waliosema Harmonize si mtu wa kimataifa, sasa anaenda kuwaonyesha kwamba tayari ni msanii mkubwa ambaye anaweza akapenya na kuingia sehemu yoyote katika anga za kimataifa. Wengi wanazungumzia na wanamtaja sana msanii kutoka Uingereza Ed Sheeran, ambaye tunafahamu amejizolea umaarufu mkubwa sana duniani katika wimbo wake ule wa Shape of You, ambao kiuhalisia una viewers wengi zaidi kama bilioni ngapi huko, 5 na kuendelea. Ni wimbo wenye mafanikio makubwa sana kwa upande wake, lakini ukilinganisha na historia yake alikotoka, ametoka katika maisha ya kawaida tena duni kabisa, kama ambavyo Harmonize ametoka katika upambanaji. Hivyo wengi wanasema wanatarajia kuona collaboration, wimbo wa pamoja kati ya Ed Sheeran, msanii maarufu huko bara la Ulaya na duniani kwa ujumla, pamoja na Harmonize. Ed Sheeran ameshirikiana na wanamuziki wengi kabisa wa Nigeria, sana sana akiwemo ni Burna Boy, wimbo wao unaosumbua saizi amefanya na Burna Boy, lakini pia alifanya na kijana mmoja ambaye alichagua wimbo wake na kupendezewa nao, yeye ndiye aliyeomba collaboration. Ni jambo jema na ni wazi kwamba muziki wetu wa Kiafrika unazidi kufunguka na kwenda mbali zaidi kimipaka na kufanya watu wengi wanapenda fusion ya mziki wetu, kitu kinachofanya angalau tuendelee kuwika na kutamba zaidi katika maeneo tofauti tofauti. Sasa alichokifanya Ed Sheeran ni kutengeneza uhalisia wa muziki kuanzia bara la Ulaya, Amerika, lakini pia mpaka Afrika. Katika mahojiano yake alizungumza wazi kabisa kwamba huwa anapenda sana na anavutiwa mno na mziki wa Kiafrika na mara nyingi amekuwa akisikiliza nyimbo za kutoka Afrika. Kwa bahati njema alibahatika kuwasikiliza wasanii wengi wakubwa kutoka Afrika Magharibi, hasa katika nchi ya Nigeria. Sasa je, hiki wanachokizungumza saizi Konde Music Worldwide, hasa mashabiki wa Konde Gang kutamba kwamba Harmonize anakuja na collaboration na Ed Sheeran, je, kuna ukweli wowote? Je, tutarajie uwepo wa collaboration hiyo? Ni kusubiri tour yake hiyo ya bara la Ulaya atakalokuja nalo. So far Harmonize amezidi kujipambanua vema kabisa na kujitangaza kimataifa. Ni mtu ambaye amekuwa akikataa kushindwa na kuonyesha kwamba ana uwezo wa kufanya jambo lolote ambalo amelidhamiria kwa wakati husika. Kiuhalisia, moja kati ya vitu vinavyotufelisha ama kutuangusha vijana wengi ni ile dhana ya kutokuwa tayari ama kujidharau wenyewe kwanza, kutoamini kama tunaweza kufika maeneo ambayo tunayaamini. Sasa kwa Harmonize imekuwa ni tofauti, yeye anaenda mbali zaidi na kujitapa kwamba sehemu yoyote ambayo binadamu yoyote anatakiwa kufanya harakati zake na kufanikiwa, basi na yeye ni sehemu ya watu hao ambao wanaweza kafanikiwa katika kiwango kikubwa zaidi. Mpaka sasa bado ameendelea kutaja show zake za nje ya nchi na ametamba kwamba tayari baada ya kufurahia maisha yeye na mpenzi wake anarudi rasmi kazini, na ametangaza kwamba tayari Burundi anaingia tena kwenda kufanya show ambayo kwake ni sehemu nzuri ya kumfanya aendelee kutangaza jina lake, kwa sababu tangu mwezi umeanza amezidi kuwa busy busy kupita kawaida. Ameshataja tarehe hiyo na hiyo itafuata baada ya show ambayo anaenda kutarajia kuifanya Mbeya kesho tarehe 13, ambako pia imetangazwa tangia mwanzo wa huu mwezi. Ni bahati of course kwa msanii kuwa busy katika mwezi kama ambavyo yeye amekuwa busy akifanya show tofauti tofauti. Ni bahati na baraka njema kabisa, kwa sababu wasanii wengine bwana wanatafuta nafasi kama hizi hawazipati, na ndio maana tunasisitiza sana kwa wasanii wetu ambao wanapata nafasi ya kuonyesha kile walichonacho, wanapata nafasi ya kutumbuiza, basi wasidharau wengine na wala wasijakawabeza watu wengine. Kikubwa ni kuitendea haki nafasi wanaoipata, kuhakikisha mashabiki ambao wanawategemea na kuwaamini basi wanapata kile ambacho walikitarajia kutoka kwao, na kutowapuuza, ikiwezekana kabisa kutowadharau. Nini maoni yako ndugu mpenzi mtazamaji? Una nini cha kuwaambia mashabiki wa Harmonize ambao wameonekana kuwa na mhemko mkubwa zaidi tangu taarifa hizi Harmonize azitangaze? Acha comment yako hapo na mimi nitajitahidi kuijibu kadri nitakavyoweza. Usisahau kusubscribe na kuturn on notification, lakini pia kushare ndugu jamaa na rafiki, huku Instagram tukipatikana kwa jina la Hatua TV.